Mabosi wa Young Africans tayari wamemaliza kazi ama wamefanikiwa kuweza kuinasa saini ya mchezaji mwingine mpya, mshambuliaji ambaye amemwaga wino wa miaka miwili ama kuweza kutumikia kikosi hicho kwa miaka miwili. Ni nani na ametokea wapi? Utamfahamu hapa kupitia Voice Kitaa TV. Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nianze kusema asante kwa Steve R&B pamoja na wengine kibao ambao wanaifuatilia Voice Kitaa TV ama wanaifuatilia taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeendelea kufikia hapa kila siku na kila wakati. Kuwa kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao watafikiwa nazo kwa urahisi zaidi, jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo, ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu yale mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni gridi ya taifa ya ripoti zote za kimichezo na hakikisha kwamba nimesheheni na kujuza hapa kwa ukaribu kabisa. Young Africans imepania kuweza kufanya kweli kwenye mashindano ikiwemo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini pia tunafahamu inashiriki kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Azam Federation Cup ambayo inaendelea, lakini pia Mapinduzi Cup ambayo inakuja hapo mbele kidogo mwezi wa Januari, zungumzia mwezi wa kwanza, ambapo mashindano hayo yatakuwa yanatimua tena vumbi pale visiwani Zanzibar. Vyote hivyo vinavyofanyika ni kuweza kuhakikisha kwamba timu lazima iweze kushiriki kwenye mashindano yote hayo, hasa mashindano ya ndani ambayo ndo pekee yaliyobaki, lakini pia lengo kubwa la Young Africans ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu wa 19-20 baada ya kukosa kwa miaka miwili mfululizo ama kwa misimu miwili mfululizo, huku mabingwa watetezi ama mabingwa wa nchi Simba Sports Club wakiendelea kubakia na kombe lao mitaa ya Kariakoo na Msimbazi pale, huku Young Africans wakiliona tulile linaelekea kwa watani wao wa jadi. Msimu huu amejipanga na anasema kwamba watahakikisha kwamba ubingwa unakwenda mitaa ya Twiga na Jangwani, na kuhakikisha hilo wameendelea kufanya usajili wa nguvu kwa ajili ya kuweza kuongeza nyota kadhaa ambao watakuwa na msaada ama watawasaidia kwenye timu hiyo kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo. Unaweza kusema kwamba ni kama vile Young Africans imetuma salamu kwenda kwa watani wao wa jadi na wazungumzia Simba Sports Club kuelekea kwenye mchezo wao wa siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Young Africans jana imemaliza mwaka kwa kuifunga Biashara United kwenye mchezo wa mwisho kwa mwaka huu 2019 kabla ya kuingia kwenye mchezo wa siku ya tarehe 4 ya Januari, zungumzia 2020. Young Africans ambayo iliingia kwenye mchezo ikiwa na kikosi chake kamili, huku baadhi ya nyota wapya ambao wamesajiliwa na kikosi hicho pia wakianza ama wakianzishwa kwenye kikosi cha Young Africans, na wengine pia baadaye walikuja wakaingia kutokea benchi, na of course timu imecheza kwa kiwango kizuri sana na kuifanya iweze kupata matokeo ya ushindi mpaka dakika 90 zilivyokuwa zinakamilika. Mwamuzi ameamua Young Africans ilikuwa na bao moja, huku Biashara United ikiwa haina bao hata moja. Walioanza leo alikuwepo golini Metacha Mnata, lakini mabeki walikuwa ni Mustafa Suleiman, Dayun Ahmed miongoni mwa beki ambaye amesajiliwa na kikosi cha Young Africans, lakini pia Lamine Moro alianza leo pamoja na Ali Mtoni Sonso. Viungo walikuwepo ni Abdulaziz Makame, lakini alikuwepo Deus Kaseke, Faisal Salum Feitoto pia alikuwepo kwenye eneo la kiungo, huku washambuliaji wakiwa ni David Molinga Falcao, Mrisho Alfa Ngasa, Uncle Patrick Siboma na PS Machine. Benchi ama wachezaji wa akiba alikuwepo Ramadhani Kabwili, Juma Abdul Mnyamani, Papi Kabamba Shishimbi, Mapinduzi Balama, Jafari Idi, Mohamed, lakini pia Andrew Vincent Dante pamoja na Tariki Saif ambaye aliingia kwenye kipindi cha pili na kuifungia Young Africans bao kunako dakika ya 84 ya mchezo na Akapeleka kilio kule kwa wafanyabiashara. Nazungumzia Biashara United kwenye dakika 90 za mchezo huo ambao ulikamilika ama ulipigwa katika dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Hizo naweza kusema kwamba ni salamu kwa wapinzani wao ama watani wao jadi. Nazungumzia Simba Sports Club ambayo imejipanga na inasema kwamba watahakikisha wanaibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa siku ya tarehe 4 ya mwezi wa kwanza, huku pia Young Africans wakisema hivyo hivyo kwamba watahakikisha kwamba wanaibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club ambao ratiba inaonyesha kwamba mchezo huo utapigwa siku ya tarehe 4. Nyota mbalimbali wa kikosi cha Young Africans wameendelea pia kutamba na kusema kwamba watatisha kwenye mchezo huo na kuhakikisha kwamba wanaipatia matokeo ya ushindi Young Africans. Miongoni mwao ni Ditram Nchimbi, nyota mpya wa Young Africans, ambaye anasema kuwa atapambana kuweza kufikia malengo yake pamoja na timu yake kwenye timu yake mpya ya sasa hivi. Na Nchimbi tayari ameanza mazoezi na timu yake hiyo ya Young Africans ambayo ilishuka dimbani kwenye uwanja wa Taifa na kuimaliza Biashara United. Mwenyewe anasema kwamba nipo na furaha ndani ya Yanga, kila mmoja anatambua kwamba kwa sasa nipo sehemu salama ambayo ina ushindani mkubwa na kila mmoja ana ushirikiano na wenzake. Kikubwa ni kupambana, kufanya vyema na mashabiki watupe sapoti. Amezungumza Ditram Nchimbi ambaye tayari yuko kikosini Young Africans na anasema kwamba yuko sehemu sahihi kama sasa hivi sehemu alipo ni sehemu ambayo alikuwa akitamani siku nyingi na sasa ameipata ama amepata nafasi ya kuweza kucheza kwenye kikosi cha Young Africans. Ditram Nchimbi ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa na Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili na kuongeza idadi ya wachezaji ambao wamewasajili, na bado Young Africans wakiendelea kuonyesha makali kwenye dirisha hili dogo la usajili kwa kuweza kuongeza baadhi ya nyota ambao watakuja kuweza kuisaidia timu hiyo ama kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Haruna Niyonzima yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao wamesajiliwa, lakini pia Deyon Ahmad tayari tumemwona ameanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia Tariki Seifu Kiakala ambaye ameperform baada ya kuingia katika kipindi cha pili kwenye mchezo dhidi ya Biashara United na akapachika bao kwenye mchezo huo, bao safi na bao ambalo amelifunga kwenye wakati mgumu sana, kwa maana kwamba alikuwa ametaitiwa sana na mabeki, lakini alihakikisha kwamba anapachika bao hilo. Sasa Young Africans wameendelea kuweza kuonyesha makali yao kwa kukamilisha saini ya mchezaji mwingine mpya ama mshambuliaji mpya ambaye amesajiliwa na kikosi cha Young Africans baada ya mabosi hao kuweza kujiridhisha na mchezaji huyo, lakini pia yeye mwenyewe kukubaliana na uongozi wa klabu ya soka Young Africans kwenye kile ambacho wamekizungumza ama majadiliano ambayo waliweza kuyafanya na kufikia maamuzi kwa pande zote mbili, na kuona sasa ni wakati sahihi wa kuweza kumpa mkataba rasmi ama kuweza kuhakikisha kwamba sasa mchezaji huyo anakuwa halali kuweza kuitumikia Young Africans kwenye michezo kadhaa ambayo timu hiyo itakuwa inacheza. Striker mpya ambaye amesajiliwa na kikosi cha Young Africans unaambiwa kwamba ni hatari, anapiga mashuti ya mbali kuanzia mita 18 mpaka 20, na juzi mazoezini aliwakomesha makipa wa timu hiyo akiwemo Faruku Shikalo, Metacha Mnata pamoja na Ramadhani Kabwili. Mshambuliaji huyo ambaye anaonekana kuwa na nguvu lakini pia mwenye umbo kubwa, siku za hivi karibuni alitua nchini kwa ajili ya kujiunga na timu hiyo, lakini katika usajili huo wa dirisha dogo ambalo lilifunguliwa siku ya tarehe 16 ya Disemba mwaka huu, na baada ya kuvunja mkataba wake na klabu yake ya zamani ambayo alikuwa akiichezea. Striker huyo hivi sasa yupo kambini akijifua huku akisubiria kuweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza.
Na tayari ameshakwisha kusaini mkataba wa miaka 2 kuweza kuichezea timu hiyo ambayo tayari ilishakwisha kumalizana na wachezaji wengine wanne ambao ni Ditram Nchimbi, Tariq Seif Kiakala, Adayon Ahmed Saleh, lakini pia Haruna Niyonzima. Kwa mujibu wa taarifa ambazo ninazo ni kwamba hii ni kutoka kwenye kikosi cha Young African ama benchi la Young Africans, benchi la ufundi la timu hiyo. Ukiachana na sifa zake za kufunga mabao ya vichwa, sifa nyingine ni kufunga kwa mashuti makali ya umbali wa mita 18 mpaka 20. Mtoa taarifa huyo anasema kuwa katika kambi hiyo ambayo inaendelea Young Africans ya kujiandaa na michezo mbalimbali ikiwemo michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ameendelea kufanya mazoezi na wachezaji wenzake na akiwashitua makipa na makocha wa timu hiyo kutokana na umahiri wake wa kupiga mashuti makali yanayolenga goli. Ameongeza kuwa wakiwa mazoezini, kaimu kocha mkuu wa timu hiyo Charles Boniface Mkwasa Master aliwapa programu ya kupiga mashuti ya umbali wa mita 18 mpaka 20 ambayo mchezaji huyo ameonyesha umahiri wake, hali iliyosababisha makipa hao kuweza kumkimbia kila alipofikia zamu yake ya kuweza kupiga mpira. Hapa anamzungumzia Gislam Yikpe ambaye amekamilisha usajili ama amejiunga rasmi na kikosi cha Young Africans na mkataba wa miaka 2 kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo. Yanga ilimkosa mshambuliaji mwenye uwezo kama wake kwa kupiga mashuti ya umbali wa mita hizo, hivyo ujio wake ndani ya Yanga ni faida kubwa katika timu kwa ujumla. Mshambuliaji huyo ameonyesha umahiri wake wa kupiga mashuti wakati timu hiyo ilipokuwa kambini, na hiyo ni sifa yake ya pili aliyokuwa nayo tofauti na ile ya kupiga mpira ama mipira vichwa. Ni miongoni mwa sifa ambazo zinatajwa kwamba mchezaji huyo Yikpe anazo. Mkwasa amemzungumzia mshambuliaji huyo na kusema kwamba ni mshambuliaji mzuri mwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao kwa vichwa na kupiga mashuti, lakini anahitaji muda zaidi wa kuweza kuzoeana na wenzake na kutengeneza muunganiko mzuri kwenye kikosi cha kwanza. Kwa ni taarifa njema kwamba rasmi Young Africans imemalizana ama imenasa saini ya mshambuliaji mpya raia kutokea nchini Ivory Coast. Hapa namzungumzia Yikpe ambaye alitajwa sana ama alikuwa anahusishwa kuweza kujiunga na Young Africans na ametokea katika klabu ya soka ya Gor Mahia kutokea pale nchini Kenya. Kwa hiyo ujio wake unatajwa pia unaweza ukawa chachu ya ushindi ama ikaongeza kitu kwenye kikosi cha Young Africans. Yapi maoni yako? Yaandike alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi na ukaribu zaidi, jiunge kwa kusubscribe.